أما بعد، فيا أهل الإسلام، يقول ربنا سبحانه وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا
الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم
ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فيا أهل الإسلام، فإن خير الكلام كلام ربنا سبحانه وتعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. عباد الله، nalisifu na kulitukuza jina lake Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye ni mmoja, hana mshirika katika ufalme wake, na kila kitu kinachokuwa katika ulimwengu kinaonyesha ishara na ufalme wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na pia nakubali ya kuwa Muhammad ibn Abdillah ni mja wake na ni mtume wake. Tunaziomba sala na salamu na kheri na baraka zizagae maeneo matakatifu, maeneo ambayo amelazwa kipenzi chetu mwalimu wetu mtume wetu Muhammad, pamoja na watu wa nyumbani kwake na swahaba zake na Waislamu watakaoshikamana na mwenendo wake kwa wema hadi siku hiyo ya malipo. Nasi tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni mwa hao watukufu Waislamu. Katika darasa la wiki iliyopita tulizungumzia nukta muhimu sana, ubora wa ibada ya hija, na tukaonyesha kuwa hija ilifaradhishwa mwaka wa 9, lakini mwaka huyu Mtume sallallahu alayhi wasallama hakwenda kuhiji. Kwa nini Mtume sallallahu alayhi wasallama katika mwaka huyu wa 9 hakwenda kuhiji? Palikuwa pako sababu za kisheria zilizokuwa zinamzuia Mtume sallallahu alayhi wasallama kuongoza msafara wa Waislamu katika mwaka huu wa nini, wa 9. Miongoni mwa sababu hizo, sababu ya kwanza, walikuwepo Waislamu wageni ambao walikuwa wameingia karibuni dini ya nini, ya Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona hawezi kuacha amewatupa hali ya kuwa wamemfuata ni yeye na wanahitajia mafunzo. Ukajulikana mwaka huyu katika historia yusama amal wufud, ukaitwa mwaka wa wageni, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallama aliwapokea wageni katika mji mtukufu wa nini, wa Madina. Na pia kauli ya Allah tabaraka wa taala ilipoteremka katika mwaka huu wa 9, walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila, na Mwenyezi Mungu akawajibisha kwa watu wenye uwezo waweze kwenda kuitembelea nyumba yake takatifu ya msikiti wa nini, wa Maka. Na pia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lengo ni kubwa la kumziwia kufika katika mji mtukufu wa Maka Yalikuwepo mambo katika msikiti huyo yalikuwa sio mazuri, na Mtume alayhi salatu wassalamu akataka kuyasafisha mazingira yale yaliyokuwepo katika msikiti huyo mtakatifu. Ni mambo gani ambayo yalikuwepo katika msikiti huyo mtakatifu? Naomba uweze kunifata vizuri, uweze kuyafahamu mambo ambayo yaliyokuwepo katika nyumba hiyo takatifu. Walikuwa washirikina wakitufu katika Alkaaba wakiwa ni watupu, hawakuvaa nguo hata moja. Na hii Mtume sallallahu alaihi wasallama akataka kwanza kutoa ushirikina ndani ya nyumba hiyo takatifu ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa ni mahala pa ibada, panatakiwa paweze kusafishwa. Wa anna almasajida lillah, na hakika misikiti nyumba yake Allah subhanahu wa ta'ala. Fala tad'u ma'a Allahi ahada, msimuombe yoyote pamoja na yeye Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa kumuomba mwingine pamoja na Allah tabaraka wa ta'ala, hiyo ni moja katika nini? Katika ushirikina. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akataka kutoa mazingira hayo, watahhir baiti litaifina, na uisafishe nyumba yangu, msikiti wangu mtakatifu. Haya ni maneno ambayo Allah tabaraka wa taala anamwambia kipenzi chake Nabiyullahi Ibrahim, anamwambia autakase nyumba hiyo takatifu, ausafishe litaifina, kwa wale ambao wanafanya ibada ya kuzunguruka Alkaaba, wanaotufu katika Alkaaba, walqaimina, na wale ambao wanaosimama kwa ajili ya ibada na kuzunguruka Alkaaba na kusimama kwa ajili ya swala. Wote hao Allah subhanahu wa ta'ala anawahimiza waweze kutakasa nini? Kutakasa ibada yao. Kwa hiyo sahaba huyu mwema Mtume ambaye ni Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu aliweza kuongoza msafara wa hija mwaka huyu wa 9, akienda na message fupi kwenda kuwafikishia watu wa Maka na kwenda kusafisha msikiti huyo, nyumba takatifu, kwa sababu ni msikiti ambao ni taa katika ulimwengu. Misikiti yote inafata na kuiga huyo msikiti mnini mtakatifu, ikiwa ndani yake patakuwa pa ushirikina au matendo yako kinyume na sheria, basi watu watayaona pale, watasema hata kwenye msikiti mkubwa wanayafanya haya, hata msikiti wa Maka haya yanafanyika, mwe mtatukataza vipi mambo haya? Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amemwagiza sahaba mwema ambaye anaitwa Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala ba'atha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam Aba Bakr liyahujja bin-nasi qabla hajjati al-wadaa. Mtume sallallahu alayhi wasallam amemwagiza Abu Bakar aongoze msafara wa hija, aende kuhiji pamoja na watu kabla ya hija ya Mtume ya kuaga. Mtume sallallahu alaihi wasallam anampa amri hiyo sahaba, maanake anaanza kuonesha nafasi ya huyu sahaba kuwa anafaa kuwa kiongozi, anaanza kumpa majukumu bado kingaliki na mapema. Maswahaba wote walikuwepo, lakini kwa nini Mtume anamchagua nani? Abubakar Siddiq, Mwenyezi Mungu amridhie. Alipofika katika mji huyo mtukufu wa Maka, alianza kuwanadia watu na kufikisha ujumbe, alla yahujja ba'da al-ami mushrikun wala yatufa bilbaiti uryanun. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslimun min hadithi Abi Hurairata radhiyallahu anhu. Sikiliza message fupi ambayo sahaba huyu alifikisha katika mji mtukufu wa nini? Wa Maka. Aliwaambia watu wa Maka, jamani, hivi hakuna mtu tena kuhiji katika nyumba hii takatifu ya Allah ambaye ni mshirikina. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwagiza kwenda kuondoa uchafu wa nini? Wa kishirikina uliokuwepo ndani ya nyumba takatifu ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili Mtume rehma na amani aweze kuja katika mwaka wa kuja pakiwa mazingira yako masafi, asiwezi kukumbana Na mushrikuna min alhujjaj, washirikina wa kihujaji, maana yake mahaji wa kishirikina, Mtume hataki kukumbana nao katika mwaka huyu. Ndio maana alimwagiza Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu aweze kwenda kufanya nini? Kwenda kuwaondoa. Kana fi tilka sanati mushrikuna min alhujjaj walam yarghab bimuwajahatihim, walikuwepo washirikina katika mwaka huyo, katika mashirikina wakienda kuhiji katika nyumba hiyo takatifu ya Maka. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakupenda kuweza kufanya nini? Kukutana uso wake pamoja na wale ambao ni washirikina. Kwa hiyo Uislamu unapoulizwa hija imefaradhishwa mwaka wa 9, lakini kwa nini Mtume hakwenda kuhiji katika mwaka huu? Sababu ya kwanza, walikuwepo mahujaji wa kishirikina, na yeye Mtume hakupendelea kuweza kukutana nao katika nyumba hiyo takatifu ya nini? Ya Maka. Alitaka kwanza washirikina waweze kuwa mbali na nyumba hiyo takatifu ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu ya pili, alikuwa mashuhuri sana, alikuwa na shughuli ya kuwapokea wageni ambao walikuwa ni wageni wapya katika dini ya nini? Ya Uislamu, katika mji mtukufu wa nini? Wa Madina. Ukaitwa mwaka huyo kuwa ni mwaka wa kupokea wageni. Sababu ya tatu, na ndio ilikuwa sababu kubwa ya kumzuia yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kuhiji katika nyumba hiyo takatifu, palikuwepo washirikina wanafanya ibada za nini? Za shirki. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwagiza Abubakar aende awanadie watu na kuwaita watu, jamani, katika huyu muda hakuna mshirikina tena ataruhusiwa kufanya nini? Kuja kuhiji hapa, wala ni marufuku mtu wowote kutufu katika Alkaaba akiwa kama jinsi alivyofanya nini, alivyozaliwa. Kisha message ya nne, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaka kuwapa maswahaba habari na mapema ili wajiandae, wajue kuwa mwakani Mtume sallallahu alaihi wasallam ataongoza msafara wa nini? Msafara wa hija, ili watu waitikie kwa wingi, na ndio yalikuwa malengo makubwa ya kuchelewesha hija yake. Na ndio maana katika ibada yake hiyo ya hija, yeye Mtume rehma na amani aliwaambia, khudhu anni manasikakum, jamani, chukueni ibada zenu za hija kutoka kwangu. Jambo lolote mtaloliona nalifanya muweze kulifanya na nyinyi. Man ata'ani faqad ata'a Allah, yoyote ambaye atakayenikubali mimi na kunifuata mimi na kunitii mimi, huyu bila shaka atakuwa ameshamtii nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na kumtii Mtume sallallahu alayhi wasallam min asbabi dukhuli aljanna, ni moja katika sababu zitazompelekea mtu kuingia katika nini? Katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume alayhi salatu wassalam anawaambia maswahaba, kullukum tadkhuluna aljanna, nyinyi yote mtaingia pepo, illa man aba, isipokuwa atakayekataa kuingia katika pepo hiyo nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maswahaba walishangaa kwa neno hilo, qalu ya Rasulallah waman yaba ya Rasulallah, wakasema ewe Mtume Mwenyezi Mungu, nani atakayekataa kuingia katika pepo? Mtume alayhi salatu wassalam anawafasiria masahaba akiwaambia, man ata'ani dakhala aljanna waman asani faqad aba. Man ata'ani faqad dakhala, man ata'ani dakhala aljanna, atakayenitii ataingia peponi, na yule ambaye atakayeniasi huyo atakuwa tayari alishakataa kuingia katika nini? Katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia ubora wa kumtii na kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam katika maneno yako, vitendo vyako, maisha yako yote unaishi chini ya misingi ya nini? Ya sunna, na kumwiga na kumfuata nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na inakuwa ni cheo kilichokuwa kikubwa mbele ya nani? Mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Darasa la leo, ma hiya shurutu alhajj, ni zipi sharti za ibada ya hija? Sharti ili mtu aruhusiwe kwenda hija ni mambo gani ya lazima yanatakiwa kupatikana kwake? Manake visa za mtu kwenda kufanya nini? Kwenda kuhiji. Ni mambo muhimu, maana tunaona baadhi ya Waislamu unaweza ukazungumza naye na kumwambia bwana, wewe una uwezo wa kwenda kuhiji, mbona huendi kuhiji? Unamwona Muislamu anakwambia mimi naona kweli hizo milioni 25 kuzitoa huu muda, niko na biashara ambapo niko ndani yake, naona kama nikitekeleza hiyo biashara naweza nikafaidika zaidi na zaidi. Ndio maana naona kama hija bado kwangu ingaliki mbali. Unaona tena umri wetu sisi bado tungaliki vijana, na ujana ni maji ya moto, ngaliki napenda ambiance dunia. Mimi silalagi nyumbani kwangu siku tatu, labda siku moja natakiwa nilale wapi? Nilale nje ya nyumbani, nalala huko nikienjoy, nikijivinjari maisha. Sasa nikisha kwenda hija itakuwa namna gani? Bado nikingaliki na mtihani wa kupenda watoto wanawake, itakuwa aje shekhe? Acha kwanza nisubiri bado. Unaonaga hija mara nyingi wanaokwenda wanakuwa ni wale wazee, wale ambao washafikisha umri wa miaka 50 kupanda. Ama sisi ambao tungaliki vijana wa miaka 30, japokuwa tumejaliwa kupata pesa mapema, lakini naona kama bado, unaona mimi sijaoa. Kwani kuoa tu unakusababisha kwenda hija? Unaweza kuwa haujaoa lakini ukawa uko na uwepesi na uwezo wa kwenda kufanya nini? Wa kwenda kuhiji. Unatakiwa kwenda kufanya nini? Unatakiwa kwenda kuhiji. Kwa hiyo mambo matano hayo kwa mwanaume na mwanamke. Ama mwanamke unaongezea limoja, kwa sababu sharti za mwanamke ni 6, ama za mwanaume ni ngapi? Ni 5. Ashartu alawwal lilhaji, sharti ya kwanza ya hija, alislam, ni Uislamu. Sharti ya kwanza ya kuhiji uwe Muislamu. Mtu anakuambia bwana, mimi nataka niende Maka, hali ya kuwa si Muislamu, utamwambia silimu kwanza, kwa sababu hii ibada ya hija wanaoitekeleza ni watu gani? Ni Waislamu ndio wanatekeleza ibada ya nini? Ibada ya hija. Kwa hiyo sharti ya kwanza ya hija, visa ya kwanza ya hija ni mtu kuwa nini? Ni mtu kuwa Muislamu. Ndio visa ya kwanza ya hija. Ama visa ya pili na kigezo cha pili cha mtu kwenda hija, albulughu, ni mtu kubaligh. Mtu atapokuwa amebaligh na kama yuko na uwezo pia, tutakuja kusikia sharti zingine za hija, analazimika kufanya nini? Analazimika kwenda hija. Sharti ya tatu ya hija, al-aqlu, ni mtu kuwa na akili timamu. Kuwa na akili timamu maanake kwa yule ambaye ni mwenda wazimu ama ni chizi, huyu hija sio lazima kwake, hija sio lazima kwake. Ama kwa mtoto mdogo, mashallah, familia ina pesa, mtu anaondoka na familia yake yote, yeye pamoja na watoto zake wanakwenda ibada hiyo ya hija. Kuna watu mashallah wanakwenda. Je, inaruhusiwa mtoto mdogo kwenda kufanya hija? Ndio inaruhusiwa, lakini hiyo inakuwa sio hija ya lazima, bali hija kwake inakuwa ni nini? Sunna. Wakati atapokuwa amebaligh, atawajibika kwenda tena kufanya nini? Kwenda kuhiji hija ya Uislamu. Atalazimika kwenda kuhiji hija kukamilisha nini? Uislamu wake. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, rufia alqalamu an thalathatin, kalamu ya watu aina tatu imeinuliwa. Hawa watu hawahesabiliwi wala hawahukumiwi na Allah subhanahu wa ta'ala. Wasikilize watu ambao hawahukumiwi na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu wa kwanza ambaye kalamu yake imeinuliwa haandikiwi madhambi wala makosa, annaimu hatta yastaiqidha, ni yule ambaye aliyelala akiwa katika usingizi mpaka atapoamka. Mtu ambaye amelala, ikiwa atakuwa amelala saa 3 akaamka saa 11 kwa ajili ya sala alfajiri, huyu muda wote wa kuanzia saa 3, saa 4, saa 5 haandikiwi lolote, haandikiwi lolote. Kwa nini? Kwa sababu amelala. Lakini pale ambapo atafungua tu macho pale pale anaanza kuhesabiliwa na kuhukumiwa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa yale yote atakayoyatenda. Ikiwa ni kheri atalipwa malipo mazuri, na ikiwa ni shari vile vile huandikiwa yale mabaya anayoyatenda. Huyo ni mtu wa kwanza.
Bali kalamu yake imeinuliwa, hahukumiwi na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ani sabiyi hatta yakbura, wa fi riwaya hatta yablugha, na mtoto mdogo mpaka atapokuwa. Katika upokezi mwingine, na mtoto mdogo haisabiliwi mpaka pale atapobaligh. Akibaligh ndo anaanza kuhukumiwa sasa kwa yale mazuri anayoyafanya au kwa mabaya anayoyatenda, ndo anahukumiwa kwa sababu ashafikia kiwango cha kufanya nini, cha kuhukumiwa. Ama mtu wa tatu ambaye kalamu yake imeinuliwa, wa anil majnuni hatta yaqila, wa fi riwaya hatta yufiqa, na mwenda wazimu mpaka pale akili zake zitaporejea. Ikiwa kama akili zitarudi hapo kwenye akili zimerudilia, ndio anaanza kuhesabiliwa na kuhukumiwa. Yale mazuri ambayo atayafanya Mungu anamhesabilia, yale mabaya ambayo atayafanya kalamu yake haiandiki, kwa sababu Allah tabarak wa taala ni mwingi wa nini? Ni mwingi wa msamaha. Katika upokezi mwingine, na mwenda wazimu mpaka fahamu yake itapofanya nini? Itaporudi. Tunakwenda kwenye sharti ya nne ama kigezo cha nne cha kwenda ibada ya hija. Alhurriya, ni mtu kuwa na uhuru. Uhuru usiwe uko jela au usiwe na mankana nchi. Kuna mtu anaweza kuwa yuko na mankana nchi, hana ruhusa ya kuvuka mpaka hata mmoja, tayari ushampiga jicho. Kila akivuka mpaka au akitaka kuvuka mpaka, unamwambia wewe ni désormais kusafiri, haiwezekani kusafiri wewe. Kwa nini siwezi kusafiri? Wewe nchi imekuhukumu miaka 7, hautaruhusiwa kutoka nje mpaka miaka 7 ifanye nini, iishe, kwa sababu ya dosie fulani na fulani na fulani imekuziwia wewe. Umeshapigwa jicho au upo jela umefungwa, hauna ruhusa kwenda kufanya nini, ya kwenda kuhiji, kwa sababu hauna ule uhuru. Kwa hiyo inatakiwa katika sharti za hija uwe na uhuru. Uhuru utapokuwepo tayari unaruhusiwa kwenda ibada ya nini, ibada ya hija. Tunakuja kwenye sharti ya mwisho, kigezo cha mwisho, al-istitaa, uwezo. Na uwezo umegawanyika aina mbili. Istitaatu almaliya, uwezo wa pesa. Mashallah, ibana, hii ibada inachukua gharama ya ngapi? Kusema mtu aende hija inaomba nini na nini? Wanakupa pale taratibu za hiyo ibada. Baada ya kutizama taratibu, unaona kama ule uwezo wewe unao milioni 25, ndo gharama yote, safari yote, mwanzo hadi mwisho. Maana yake hizo pesa wewe unazo au na zaidi ya hizo pesa, hapa inalazimika ukafanye nini? Ukahiji. Mtu ana parsela mbili, ana gari zaidi ya tatu, anamiliki pesa katika akaunti yake zaidi ya milioni 50 na kupanda, huyu lazima aende kufanya nini? Lazima aende kuhiji, kwa sababu hija ni lazima kwa ule mwenye nini? Kwa ule mwenye uwezo. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inna Allaha kataba alaikumul hajja fahujju, hakika Mwenyezi Mungu kakuandikieni mwendeni kuhiji, kakulazimisheni mwende kuhiji, fungeni msafara mwende kutekeleza ibada ya nini? Ya hija. Akasimama sahaba mmoja wakati Mtume anaposimama maneno hayo akasema, ya Rasulullah, afi kulli amin, ni lazima kwenda kuhiji kila mwaka? Mtume sallallahu alaihi wasallama akanyamaza, kwa sababu hii ni ibada ambayo imefaradhishwa mara moja tu katika umri mzima wa nani? Wa mwanadamu. Na ndio maana hija ni moja, hija ni moja, imefaradhishwa mara moja katika umri mzima wa nani? Wa mwanadamu. Na pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi nyingine, akiwaonyesha watu waharakie, wasicheleweshe. Naona kama nitaenda mwaka kesho au nitaenda baada ya miaka 3 au, kwa sababu anazozijua yeye. Mtume sallallahu alaihi wasallam, wal hadithu rawahu al-Imam Ahmad fi musnadihi min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, miongoni mwa hadithi sahaba muhimu wa Mtume Abu Hurairah, Mwenyezi Mungu amridhie, taajjalu ila alhajj, harakisheni kwenda kuhiji. Enyi wenye uwezo, harakisheni mwende kufanya nini? Mwende kuhiji. Kwa Kwa nini Mtume waharakie kwenda kuhiji? Fastabiqu ila alkhairat, harakieni kufanya mazuri. Hii ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, mazuri ayacheleweshi. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, harakieni kumwomba Mwenyezi Mungu nini? Msamaha. Haya ni maneno ya nani? Maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Muislamu anatakiwa kujihimiza na kuyafanya yale ambayo ni mazuri. Na ndio maana Mtume akasema taajjalu ila alhajj, harakisheni kwenda kuhiji. Fa inna ahadakum la yadri mata yu'radu lah, hakika umoja wenu hajui kile ambacho alichopangiliwa mbele yake, hajui ni kitu gani ambacho Allah kampangilia nini mbele yake. Tumeona kuwa uwezo umegawanyika aina mbili, uwezo wa mali na uwezo wa mwili. Uwezo wa pesa, alhamdulillah, gharama za msafara huyo uwezo anao. Kadhalika uwezo wa nguvu, ana nguvu zake, kwa sababu hii ibada inaomba uwezo wa pesa na uwezo wa nguvu. Kuna wakati mtu hana uwezo wa nguvu, lakini uwezo wa pesa anao. Hata kusimama hawezi kusimama, kila kitu anafanyiwa akiwa amefanya nini, amekaa, lakini uwezo anao, manyumba na manyumba, bilionera, mashallah, uwezo anao. Sasa huyu vipi kuhusu hija? Huyu kuhusu hija atatafuta mtu aende kufanya nini? Kumhijia, kwa sababu uwezo anao, uwezo anao. Lakini sasa atapanda ndege aje? Haiwezekani kupanda ndege kwa sababu hata kutembea yeye mwenyewe hawezi kutembea. Lakini kama atakuwa na uovu wa miguu, lakini anaweza akatembea hata kiasi fulani au akasimama, inakubalika kusafiri. Anasafiri hata kufika kule mbele, wanamtafutia kakinga, anafanya ibada zake akiwa akanywe nini kwenye kakinga, na yeye akiwepo. Na hapa inakuwa ni presence ya physique, sawa, presence du corps, anakuwa yuko pale kabisa katika hali kama ile. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, ama ikiwa ni yule ambaye hana hata uwezo wa kusimama, huyu anatafuta mtu aende kufanya nini? Aende kumwijia. Na sharti ya mtu kwenda kumwijia, awe mtu huyo ameshafanya nini? Awe mtu huyo alishahiji, awe mtu huyo alishafanya nini? Alishahiji. Na ndio maana Allah tabaraka wa taala amesema alhajju ashhurun ma'lumat, hija ina miezi yake mikumi. Wa ashhurul haji, na miezi ya hija, Shawwalun, ni mwezi wa Shawwali ambao tuko ndani yake. Hivi tumeingia tarehe 27, usiku wa tarehe 27. Wa Dhulqa'da, na mwezi wa Dhulqa'da, mwezi wa 11. Wa ashrun min Dhulhijja, na siku 10 za mwanzo za mwezi wa nini? Wa Dhulhijja. Hiyo ndio miezi ya nini? Ya hija. Fala yasihu al-ihramu bilhajji fi ghairiha bihali min al-ahwal, hairuhusiwi kuweka nia ya hija katika miezi mingine. Mfano, unaweka nia ya hija katika mwezi wa Ramadhani, unaweka nia ya hija katika mwezi wa Rajab, bado kingali mbali, lakini katika mwezi wa Shawwali ndio miezi yake. Hivi kuna watu tayari walishajiandaa na kwenda kuweka kambi katika miji hiyo mitakatifu. Mtu ameikaa Maka anasubiria hija ianze, mtu amekaa Madina anasubiria hija ianze. Bwana, hii miezi yangu miwili nitakuwa niko katika ibada, naitoa niende kutembelea sehemu takatifu. Hawa ni watu wenye nini? Wenye uwezo wao, wanakwenda kutembelea sehemu hizo takatifu. Ikhwatal imani, ndugu zanguni katika imani. Kwa hiyo uwezo umegawanyika aina mbili, uwezo wa pesa na uwezo wa nguvu. Ikiwa kama mtu atakuwa na uwezo aina zote, anawajibika yeye mwenyewe kwenda, na ikiwa kama atakuwa na uwezo tu wa pesa lakini nguvu hana, maana yake atakusimama hawezi akasimama, kila kitu anafanyiwa. Huyu inakuwa labda ni kuanua, kuanika, lakini fahamu bado ipo. Sasa huyu anafanya ibada ya hija aje? Huyu atamtafuta mtu aende kufanya nini? Kumwijia. Na sharti za kwenda kumwijia mtu, uwe kwanza wewe ushafanya nini? Umeshahiji. Sharti ya kumwendea mtu hija, uwe kwanza wewe ushafanya nini? Umeshahiji.
Na jambo hilo limetokea hata katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipokuja sahaba mmoja alikuwa tayari ameshazeeka, anamwambia ya Rasulullah, mimi sina uwezo tena wa kupanda katika mnyama. Alikuwa hana uwezo pia wa kupanda katika mnyama. Mtume, naweza nikamchagua mtu akaenda kuniijia? Mtume sallallahu alayhi wasallama akamwambia ndiyo, unaweza ukamchagua mtu akwenda kufanya nini? Kufanyia ibada hiyo ya hija, kwa sababu wewe uwezo wa pesa unao, lakini hauna uwezo wa nguvu. Inakubalika namna hiyo. Na pia alipokuja yule sahaba, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia nenda kwanza uhiji kwanza hija yako, ndio utaruhusiwa kwenda kumwijia mwingine. Uwe kwanza na hija yako wewe, hauna ruhusa kwenda hija wewe ya kwenda kumwijia mwingine kabla wewe hujafanya nini, haujahiji. Hii ni hadithi ambayo inajulikana, hadithu Shubruma, hadithi ambayo ni mashuhuru sana, inafahamika, ya yule sahaba ambaye Mtume alimwambia huj an nafsika thumma an Shubra, kwa sababu Mtume alimsikia mtu anasema labbaika an Shubruma, maana yake ni hija ya badala. Akamwambia hapana, we maadama hujahiji hauna ruhusa kumwijia mtu mwingine. Sawa. Kwa nini ibada ya hija anaweza kafanyiwa mtu ambaye yuko hai kama hana ule uwezo wa kujifanyia yeye, ama yule ambaye alishakufa labda ameacha na usia au katika mali yake wanaye wameona wana hivi mzee ametangulia, acha tumfanyie basi ikramu ya kumfanyia nini ibada ya hija. Inakubalika jambo hilo kwa sababu lipo katika sheria nini ya Uislamu. Kwa hiyo ifuata imani, ndugu zanguni katika imani. Ama sharti ya sita kwa mwanamke ambayo ni muhimu watu kuizingatia, sharti ya sita, almahramu lilmar'ati idha aradat almar'atu alhajja, ni mahram kwa mwanamke anapokuwa ameazimia hija. Mwanamke anatakiwa kuwa na nani? Na mahram, ima mme wake ama yule ambaye hawezi akamuoa kama vile kaka yake, baba yake, baba yake mdogo, baba yake mkubwa, sawa, wabnu akhiha, kadhalika kijana wa kaka yake, sawa, au mjomba wake na kuendelea. Wote hao wanaweza kuchukua nafasi, ama hata wale ambao waliochangia labda katika ziwa, sawa, wamenyonya pamoja, sawa, katika njia kama hiyo inakubalika watu kufanya nini? Kuweza kuchukua nafasi hiyo ya kwenda pamoja na nani? Na mwanamke huyo, kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama alisema la yahillu limra'atin tu'minu billahi wal yawmil akhir an tusafira safaran, sio halali kwa mwanamke anayemwamini Mwenyezi Mungu na kuiamini siku ya mwisho, anayemwamini Mwenyezi Mungu imani iliyokuwa kamili na kuamini siku ya mwisho, kusafiri safari yoyote, sawa, isipokuwa awe pamoja na nani? Isipokuwa awe pamoja na mahramu wake. Lakini walifika kupiga mbizi baadhi ya wanazuoni wakasema inawezekana waliruhusu mwanamke kusafiri bila hata mahram, na hii ni kauli ya baadhi ya mafukaha walionyesha jambo hilo sio libaya ikiwa ni safari mbili tu za ibada, ikiwa ni safari ya umra au safari ya nini, ya hija. Na hii ni kauli ya Sheikhul Islam bin Taymiyyah, akasema ikiwa katika safari hiyo atakuwa amekwenda pamoja na kundi la wanawake waaminifu, ikiwa atakuwa amekwenda na kundi la wanawake waaminifu, na katika msafara huyo pakawa hakuna ndani yake fitna, inaruhusiwa wanawake kwenda kufanya ibada ya nini, ibada ya hija. Na akaleta dalili ambayo ilitokea katika zama za Uthman bin Affan radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amridhie, wakati wakeze Mtume walikwenda kuhiji baada ya Mtume kufariki, katika zama za nani, enzi za nani, za Uthman bin Affan radhiyallahu anhu, wanakwenda kuhiji hali ya kuwa hawana mahram zao. Kwa hiyo wakaonyesha kuwa inaruhusiwa katika ibada hiyo ikiwa kwa sharti, lakini wakasema ibada mbili, ama ikiwa ni safari ya biashara au safari yoyote, hakuna ruhusa ya mwanamke kufanya kusafiri isipokuwa awe pamoja na nani, na mahramu wake.
Awe pamoja na mahramu wake, kwa sababu wanawake wanadanganyika katika mambo madogo tu, kwa sababu sheria ikaweza kuwalinda wanawake, sheria ikaweza kufanya nini? Kuwalinda wanawake. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, mambo ambayo ni haramu mtu kuyafanya ikiwa tayari alishaweka nia ya hija au ya umra, akifanya lolote katika hayo mambo baada ya kuvaa zile nguo zake, kwa kuwa mwanaume anavaa shuka, mashallah, anavaa zile ihram, shuka ya chini na ya juu, maana yake anajifunga shuka mbili, na ndani havai nguo hata moja. Sawa. Jambo la kwanza, akishavaa zile nguo zake, hana ruhusa ya kugusa kichwani, hawezi akakata nywele, hata ndevu hawezi akagusa. Sehemu yoyote katika mwili kuna nywele hawezi akagusa. Hilo ni jambo la kwanza, ni katazo. Na ndio maana wanakwambiaga kwa nini sasa wanatuziwia sisi ambao tukwenda hija, kama tushaweka nia ya kuchinja tusiguse chochote katika nini, katika nywele, wala tusikate hata makucha mpaka tutapofanya nini, mpaka tutapomaliza kuchinja. Maana kuna ushirikiano wa wale ambao hawakujaliwa kwenda hija na wale ambao wamebatikiwa kwenda nini, kwenda hija, kwa sababu mtu akiwa yuko hija hana ruhusa ya kufanya nini, ya halku sha'r, ya kunyoa nywele zake. Taqlimul adhafir, hana ruhusa ya kukata nini, kucha, hana ruhusa ya kukata kucha, sawa. Wala hana ruhusa ya kufunika nini, kichwa. Hawezi akavaa kofia, haiwezekani. Hawezi akafunika kichwa, haiwezekani, sawa. Wala kuvaa nguo za kushonwa, mtu avae zake suruali au kanzu, haiwezekani kule. Ndio maana wana nguo zao wanazivaa mahujaji. Angalia hiyo hali inatukumbusha kitu kikubwa sana. Wala istimalu tib, hawezi akatumia manukato akiwa kashavaa zile nguo zake, hawezi akatumia nini, manukato. Haya ni mambo ambayo anatakiwa tu kuyazingatia, maanake pale ambapo mtu ashaweka nia, ameshavaa jezi zake, kuna jezi za hija, na jezi za nini, za ibada ya hija, watu wanazishuhudia, ndio jezi zao hizi, ndio jezi zao hizi, nguo nyeupe, sawa. Mtu anavaa ya juu na ya nini na ya chini, na huku anakuwa akuvaa kitu chochote ndani. Ama kwa mwanamke yeye anavaa nguo ya rangi yoyote. Kwa mwanamke hakuna nguo ambayo imepangiliwa atavaa wakati wa nini, wakati ya hija, isipokuwa anavaa tu nguo ya kuvaa nini, ya kumstiri. Isipokuwa mwanamke amekatazwa kuvaa nikabu na kadhalika kuvaa gaa katika mikono yake. Waman faala shay'an min hadhihi almahdhurat, atakayefanya lolote katika hayo mambo ambayo aliyokatazwa, hayo mambo masaba. Mambo masaba kivipi? Acha nikuhesabilie haraka haraka: kunyoa nywele, kukata kucha, kufunika kichwa, kuvaa nguo ya kushonwa. Haya yashakuwa mambo mane. Mane vipi? Kunyoa nywele, kukata kucha, kufunika nywele, kuvaa nguo ya kushona, hayo ni mambo mane. Tano, kujipulizia manukato. Mtu anajipulizia bali manukato, haiwezekani. Ukishavaa zile nguo ushaweka nia, haiwezekani. Sawa. Kuvaa magako mwanamke au nikabu akiwa yuko wapi? Akiwa yuko hija. Yoyote ambaye atakayefanya limoja katika hayo mambo ambayo amekatazwa kwa ujinga au nasian au kwa kusahau, fala shay'a alayhi. Ikiwa atakata kucha kwa ujinga, hajui kama ni makosa, au akanyoa nywele hajui kama ni makosa, au akajipulizia manukato au kujipaka mafuta yenye nini, yenye kunukia, hali ya kuwa yuko katika hiyo ibada kwa ujinga, hana hukumu yoyote huyo, hana hukumu yoyote. Waman faala shay'an minha mutaammidan, na yoyote ambaye atakayefanya lolote katika hayo mambo saba kwa maksudi, kwa kutaka kwake, fa alayhi alfidya, lazima aweze kutoa fidia ala takhyir, lakini amepewa khiari. Mambo matatu haya anatakiwa aweze kutekeleza moja, na Allah amesema ndani ya Qur'an, sawa, katika Suratul Baqara akasema, Faman kana minkum maridan au bihi adhan min ra'sihi fafidyatun min ta'am. Sawa, siyamu thalathati ayyam. Fidia ya kwanza atachagua katika haya mambo matatu: kufunga siku ngapi? Siku tatu, au kuwalishiza maskini sita nini chakula, manake maskini wa pale Maka kama ana uwezo sawa, ndio tutasikia, au dhabhu sha, au amwage damu pale kwa kuchinja mbuzi. Ile bana, mbuzi hapa ni ngapi? Mbuzi wa hapa ni dola 70. Dola 70, mbona marundi ni nyingi sana? 300,000 na 300,000 na ndio kuchinja, ndio kuchinjwa cha hapa. Naona sikiwezi bana, kiko bei sana. Umetuambia unaweza kufunga siku tatu, ndio, au kulishiza maskini wangapi? Sita. Sawa, kulishiza maskini sita. Fafidyatu min siyami, sawa, swaumu za siku ngapi? Tatu. Min siyamin au sadaqatin, sawa, au alishize maskini. Maana ya sadaka hapa ni kulishiza maskini sita, maskini sita anawalishiza mlo tu mmoja, kama itakuwa ni chakula cha saa 6 tayari. Mtu mmoja anaweza kala ngapi? Kwa sababu kila nafasi inategemea na gharama. Inawezekana kula kwa hapa Bujumbura ni tofauti na kula kwa Dar es Salaam na kadhalika miji mingine. Sawa, unaweza kuwa na mlo mmoja kusema ili mtu ashibe vizuri, mtu labda ikiwa kama ni restaurant zile za kawaida kuna bei yake. Kwa hiyo inatakiwa kulishiza maskini wangapi? Wa sita, au kumwaga damu ya kuchinja nini? Mbuzi. Ule mnyama unapomchinja anagawiwa maskini wa wapi? Wa mji mtakatifu wa nini? Wa Maka. Hayo ni mambo masaba. Tunabakiza mambo mane. Haya mambo mane ni mazito haya, na ndio inabidi mtu afuatilie vizuri. Jambo la kwanza katika hayo mambo mane, qatlu saydil bar, ni kuua ama kuwinda minyama ya bara, minyama ambayo inaishi nchi kavu. Mtu anakwenda kuwinda kanjiwa, au mtu anakwenda kuwinda pale kapongo na mfano wake, sawa. Au nakafukuzia akakanjiwa bana, ushatukataza hapa tusiwindi. Maana kuna zile sheria ambazo zimepangiliwa huyo mji mtakatifu, sawa. Mtu asiui kwa maksudi, kwa sababu ukiua kwa maksudi lazima utoe fidia sawa sawa na ule mnyama ambao uliofanya nini, ulioua. Kumbe sio jambo la kuchezea. Hilo ni jambo la kwanza, maanake mtu ana ruhusa ya kuwinda huko wala kufukuzia. Kadhalika mbili katika hayo mambo manne, mubasharatu zawja bishahwatin fima duna alfarj kallamsi wataqbil wa nahwi. Mubasharatu zawja maana yake kumbusu mke, kumsogelea mke wako. Mtu ambaye atakayekuwa na mke hana ruhusa, akishaingia katika hiyo nia ya ibada, ameziwiliwa mambo fulani, hawezi akampapasa mke wake, sawa. Hawezi akampapasa mke wake kwa matamanivu au kwa kumgusa au kwa kumchuma, ikiwa kama atafanya hayo lakini kinyume na tendo la ndoa, huyu lazima aweze kumwaga damu, lazima aweze kumwaga damu. Kafanya mengine yote, lakini hakufanya tendo la ndoa, hukumu yake lazima kufanya kumwaga nini? Kumwaga damu. Na hija yake inakuwa haikuharibika, hija inakuwa kufanya nini? Haikuharibika. Jambo la tatu katika hayo mambo, hairuhusiwi kwa haji au kwa hajati kuchumbia. Kama hajati ni mkali, wewe mzee uko nje, wewe mzee, hayo mambo sio nafasi yake hapa. Ushampenda huyo baba, ushampenda huko aliko hajati, hayo mambo sio nafasi yake hapa. Hayo mambo yamezuiliwa. Mwanamke ambaye akiwa yuko hija hachumbiwi.
Maanake shoka kusema katika hao watu wanne hakuna ruhusa ya kuwachumbia. Ndio watu aina nne hauwezi ukawachumbia. Mtu wa kwanza ni nani ambaye achumbiwi? Mtu wa kwanza ambaye ni marufuku na ni haramu kumchumbia mke wa mtu. Kuna watu wanatongoza na wake za watu. Mke wa mtu ni sumu, alishaolewa, ushasikia ni mke wa mtu, unakwenda kupiga mistari. Sasa shehe, nifanyaje? Aliolewa bado nampenda. Sasa kama wewe ulikuwa una uwezo wa kumuoa, si tayari ashaolewa na mwingine. Wale ambao hawajaolewa si wako wengi, lakini mtu anamfuata kwenda kumlaghai mke wa mtu. Kwa hiyo mke wa mtu ni haramu kwenda kufanya nini? Kumchumbia wala kumpiga mistari, haramu kabisa. Huyo ni wa kwanza katika hao watu wanne. Wa pili, mwanamke ambaye hafai kuchumbiwa, haramu kuchumbiwa, sawa. Yule mwanamke ambaye yuko katika eda, kafiwa na mume, yuko kwenye eda, hauna ruhusa kumchumbia, lakini kumsaidiza, kuwa karibu naye, sawa. Una lengo lako baada ya nini? Ya eda, sawa, haijakatazwa. Walaisa alaikum junahu min khitbati nisa, hakuna ubaya kuwachumbia wanawake. Mwenyezi Mungu anaruhusu, kwa sababu jambo hili limeruhusiwa, ikiwa kama ni lengo la kwenda kuoa. Kuna mtu mwingine anakwenda kuchumbia si kwa lengo la kuoa, ana malengo yake. Sawa, kamuona mtoto wa kike pale, mashallah, kaona hali yake ni nzuri, unamsikia anasema, sasa mbona amevaa joho, nataka nimuone sehemu zake za juu. Wewe umuone ili ufanye. Kama unataka hayo, unataka nimuone kama yuko na embe nzuri zimesimama, ndio nini sasa? Unataka hayo, oa. Hayo hayamo. Ageuke kwanza nyuma kwanza nione. So unajua mimi napendaga watu wenye kujaza jaza huko nyuma. Mzee wa kazi ni aje? Kwa hiyo jambo la pili, sawa, mwanamke ambaye hafai kuchumbiwa, yule mwanamke ambaye yuko katika nini? Katika eda. Mpaka eda yake ifai nini? Iishe. Eda ni kufiliwa ya mwanamke ambaye alifiliwa ni miezi 4 na siku 10. Maana yake mpaka huyo muda uishe. Ndio, huyo mwanamke wa pili. Mwanamke wa tatu hafai kuchumbiwa ni yule ambaye tayari alishachumbiwa na mwingine, na wewe una taarifa kuwa huyu tayari kuna mtu alishajiabonea hapo. Siku za mbele mtoto wa kike atafanya nini? Ataolewa. Hauna ruhusa ya kwenda kuchumbia pale kwa uchumba wa mwenzako, hauna ruhusa hiyo. Hilo ni jambo ama huyo ni mtu aina tatu. Mtu wa mwisho ni yule ambaye kaenda wapi? Hija. Hauna ruhusa kufanya nini? Ya kumchumbia. Sasa kuna baadhi ya watu ni balaa. Mtu kaenda kwa hii, ameenda kuhiji lakini bado hapa pana maradhi hapo. Naona ni chongo bwana. Unaona ni chongo kwa hija mzee. La haula quwwata illa billah. Utaharibisha hija yako. Sawa. Kwa hiyo hakuna kufunga ndoa kwenye hija. Lakini kama unaweza ukafanya ishara za mbalimbali, labda ukajifanya uko mkarimu, akitaka ka service fulani, sina malengo yako, unajua baada ya hija nitafanya nini? Naweza nikachukua mwanamke kama atanikubali, inakubalika. Lakini ndoa hauwezi ukafunga ndoa uko haja, hauwezi ukafunga ndoa uko haji, haiwezekani wakati uko hija, haiwezekani. Sawa. Yeyote ambaye wala mtu ambaye yuko hija kwenda kumuoa mtu mwingine haiwezekani. Ila nataka wewe kanioa, haiwezekani, kwa sababu huyu kuna kizuizi ambacho anacho yeye kuoa haiwezekani, na kumuoa mwingine haiwezekani kwake na kwa mwingine haiwezekani. Lakini kama yuko hija hakuna kizuizi. Kumbe na mwanaume inawezekana kuna wakati fulani anaweza akazuiliwa, si ndio? Kuna wakati fulani hawezi anazuiliwa kuoa pale ambapo atapokuwa yuko hija, hawezi akaoa wala akamuoa mtu mwingine, akawa wakala wengine. Sawa. Na ikiwa kama atafanya hivyo hakuna fidia, hatatoa fidia yoyote, bali atamtaka Mwenyezi Mungu tu msamaha, sawa, na kuomba toba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hilo ni jambo la tatu. Tunamalizia jambo la nne ambalo ni lizito sana katika hayo mambo manne. Jambo la nne Ni kufanya tendo la ndoa, alwaqfu fil farj, kutenda tendo la ndoa. Ikiwa kama mtu atakuwa amekwenda na mke wake katika ibada ya hija. Najua mke na mume hata kwenye taratibu za hoteli wanakuwa wanachukua chumba chao pale, si mke na mume wanashirikiana kwenye chumba, na kuna wakati inakuwa haiwezekani kushirikiana kwenye chumba sawa na taratibu fulani, lakini hakuna ubaya kwa mke na mume kushirikiana kwenye chumba kimoja, kwa sababu hawa ni halali, hakuna kizuizi baina yao. Pale wakati watapokuwa wameshaweka nia ya ile ibada ya hija, wameziwiliwa kuweza kukutana mpaka watakubaliza baadhi ya mambo fulani katika ibada ya nini ya hija, mpaka ile siku ya 10, ile siku ya nini ya 10 ambayo ni siku ya nini ya laidi. Ile siku ya laidi ndio kuna mambo ambayo wanatakiwa kuyatekeleza wakiwa wako kule kule, kwa sababu ile siku inakuwa ni siku nzito kwa mahujaji. Hakuna siku ngumu kwa mahujaji kama siku ya ngapi? Ya 10, ambayo inakuwa ni siku ya laidi. Hiyo siku, usiku wa kuamkia laidi, wanalala sehemu inayoitwa Muzdalifa, ndio sehemu ambayo wanalala, sehemu ambayo iko wazi jangwani, hakuna nyumba hata moja, iko wazi. Sawa, wameiandaa tu, wametia tu sehemu za kujisaidiza, wamewekaweka mataa. Wewe unafika kama una msala wako unatandika, kama umeenda huna chochote utalala chini. Mnalala pale, mnatakiwa msalie pale sala ya magharibi na sala ya nini, al-isha. Wanapotoka katika uwanja wa Arafa wanajielekeza sehemu inayoitwa Muzdalifa. Usiku wake wanatakiwa walale hapo Muzdalifa. Sawa, tutakuja kuyaona hayo, ni katika mambo ambayo ni wajibati alhajj, katika mambo ambayo ni ya lazima katika ibada ya nini ya hija. Watasali pale kwa kuchanga sala mbili, sala ya magharibi na sala ya nini ya isha. Kisha wanafika wanapumzika, wanasali alfajiri. Wakimaliza kusali alfajiri, msafara unaanza. Msafara unaanza, wanaelekea sasa wapi? Wanakwenda kutupa mawe, wanakwenda kutupa mawe. Wakishamaliza kutupa mawe, hiyo ni ibada ya kwanza, wanatupa mawe siku ya 10. Kisha ibada ya pili wanakwenda kufanya tawafu ifadha, tawafu ya nguzo. Hiyo ni jambo la pili. Jambo la tatu, wanachinja. Wanafanya nini? Wanachinja. Hiyo siku wanachinja. Sisi tunachinja siku ya laidi, na wao wanafanya nini? Wanachinja. Jambo la nne, wanaruhusiwa baada ya kufanya mawili katika hayo mambo. Maanake ndio mtu anakuwa halali, uhalali wa mwanzo. Yale ambayo alikuwa anaziwiliwa kukata makucha, kutoa nywele, akishafanya mawili katika hayo mambo manne. Mambo manne kivipi? Maanake kutupa mawe, anatupa mawe masaba, sawa, katika aljamratu al-kubra, sawa, anatupa pale mawe masaba. Ziko sehemu tatu za kutupia mawe, lakini anatupa ile sehemu kubwa ambayo inakaribiana na Maka, mawe masaba. Akishamaliza kutupa mawe, ikiwa kama atakuwa yuko na nguvu zake, anateremka moja kwa moja kwenda kufanya tawafu ya nguzo. Hilo jambo la pili, kufanya tawafu ya nguzo. Jambo la tatu, kuchinja. Sawa. Jambo la nne, kufanya nini? Kupunguza nywele au kunyoa nywele. Akifanya mawili katika hayo mambo mane, anaruhusiwa yale ambayo yalikuwa yameziwiliwa kwake. Maanake ikiwa kama atafanya hilo tendo la ndoa, sawa, kabla ya tarehe 10 hajafanya mawili katika yale mambo mane, sawa, fasada hajjahu, hija yake itakuwa imefanya nini? Imeharibika. Atalazimika mwaka ujao afanye nini? Aende kurudilia hija. Na ni mke wake, na ni mke wake, kwa sababu hatakiwi kukutana naye, sawa. Akishakuwa ameweka nia ya nini?
Ya hija. Kama jinsi inavyokuwa mchana wa Ramadhani. Mchana wa Ramadhani hakuna ruhusa ya mwanaume kustarehe na nani? Na mke wake mpaka jua lifanye nini? Lizame. Yoyote ambaye atakayefanya tendo la ndoa mchana wa Ramadhani, hukumu yake ni nzito. Ni mke wake, ni halali yake, ndiyo ni halali yake, lakini Mungu ameshasema, akatuwekea vizingiti, akatuonyesha kuwa mchana wa Ramadhani marufuku mtu kustarehe na nani? Na mke wake, isipokuwa wakati wa nini? Wa usiku. Na vile vile katika ibada ya hija inakuwa ni hivyo hivyo. Sawa. Mtu akishaweka tu ile nia anasubiria mpaka ile tarehe 10, akishafanya mawili katika yale mambo mane tayari anaruhusiwa sasa. Hapo akitaka kukutana na mke wake anaweza kukutana naye, lakini akikutana hajamaliza yale mambo au tarehe ile haijafika, hija yake inakuwa imefanya nini? Imeharibika. Lazima aende kulipa mwaka wa kufuata. Na sio hayo peke yake, anatakiwa pia kuweza kumwaga damu, atoe fidia ya kichinjwa mwake katika mji mtukufu wa Maka, ikiwa atakuwa amefanya vile sawa kabla ya kuwa halali ya mwanzo. Kuna uhalali wa mwanzo na uhalali wa pili. Kwa sababu hija haishi tarehe 10, hija inaisha tarehe 12 kwa yule mwenye haraka mpaka tarehe 10 na ngapi? Tarehe 13. Sawa. Ama ikiwa atafanya kile kitendo baada ya kuwa halali, maana yake tarehe 10 alipomaliza moja katika mambo mawili, tumesikia ni mambo mane. Haya mambo mane, jambo la kwanza nini jambo? Haya mambo mane kwa ujaji, kwa yule ambaye yuko hija, anatakiwa kufanya nini katika hayo mambo mane? Mambo mane hayo. Maswali yako wengi jamani. Mambo mane tumeyasikia. La kwanza nini?
Nia.
Akishaweka nia. Ya kwanza ni nia. Mambo mane ambayo ikiwa mtu atafanya tendo la ndoa sawa, kabla hajafanya mawili katika yale mambo mane. Ni mambo gani? Mambo mane hayo ambayo tunakusudia, hija yake inakuwa imefanya nini? Imeharibika, na lazima atoe kafara kumwaga nini? Damu, na analazimika mwaka ujao arudie kufanya nini? Kurudia kulipa ile ibada ambayo ameharibu. Ni mambo gani hayo? Mambo gani hayo?
Fanya tawafu ya nguzo ya
Kufanya tawafu ya nguzo. Tarehe 10 panakuwa pako tawafu ya nguzo. Ile tarehe 10 inakuwa ni siku ya nini? Ya Eid. Kwa mtu ambaye yuko Maka anatakiwa kufanya nini? Kufanya tawafu ya nguzo. Hiyo siku ya ngapi? Ya 10. Jambo la pili, kupiga mawe jamarati. Sawa, anatakiwa kutupa mawe pale. Hilo jambo la pili. Maana yake tarehe 10 panakuwa pako shughuli zinazofanyika kwa yule ambaye yuko wapi? Yuko hija. Kwanza kutupa tawafu ya nguzo. Mbili, kutupa nini? Mawe. Tatu nini jamani? Tatu ni kunyoa nywele. Atafika na ruhusiwa hapo akishatoa nywele zake. Akishatoa zile nywele zile, maana yake anaruhusiwa kuvua zile nguo zake alizokuwa amezivaa ule muda wa siku 5, siku 6, kwa sababu anaweka nia tarehe 8 ndio anaweka nia ya hija. Tarehe 8 ndio anaweka nia. Kwa wale ambao labda wanataka kufanya hija katika aina, kwa sababu hija iko na vipengele vitatu. Kwa atamattu tutakuja kuzungumzia vipengele katika darasa la wiki ijayo, vipengele vitatu vya hija, na kila kipengele na taratibu yake, kwa sababu ni muhimu sana katika hivyo vipengele. Sawa. La nne nini? Kumwaga damu, kuchinja.
Sasa akifanya mawili katika hayo mambo mangapi? Mali. Maana yake kwa amekuwa halali ya mwanzo, halali mdogo, sawa. Yale ambayo alikuwa haramu kwake, kutoa nywele, kukata makucha, sawa, kujipulizia manukato, kuvaa nguo za kuvaa nini, za kushona. Hauwezi ukavaa suruali huko nje, hauwezi ukavaa kanzu, inawezekana hauwezi ukavaa kofia, sababu yuko hija. Hapa atafika anaruhusiwa, kwa sababu kizuizi cha mwanzo kimefanya nini kwake? Kimeondoka. Na tendo la ndoa hapo kwake bado, kwa sababu hija haijafanya nini, haijakwisha, hajamaliza hija. Pangaliki kizuizi, hata kama yuko na mke hawezi akastarehe naye mpaka amalize nini? Amalize hija. Mpaka amalize hija, ndio mpaka amalize hija. Ikiwa atastarehe naye mke wake kabla ya tarehe 10, hija hapo itakuwa imekufa, lazima mwakani arudi tena kwenda kulipa hija yake ambayo kaiharibu. Na ikiwa atafanya tendo la ndoa baada ya tarehe 10 au tarehe 10 ashamaliza mawili katika yale mambo mangapi? Mane. Tumesikia jambo la kwanza ni tawafu ya nguzo, jambo la pili kushevu, jambo la tatu kuchinja, kumwaga damu, jambo la nne kufanya nini? Kutupa mawe. Akifanya mawili katika yale maana afika anaruhusiwa sasa. Yale mambo masaba kule mwanzo ambayo tumeyazungumza, mambo masaba sheruki vipi? Jambo la kwanza ushevu, sawa. Jambo la pili kukata kucha. Jambo la tatu, sawa, kujifunika, aruhusu kujifunika kichwani au kuvaa nguo kofia, haiwezekani mtu yuko nje, sawa. Ine ambayo ni muhimu, sawa, ile nini? Kuvaa nguo ya kushona. Tano, kujipulizia manukato. Sita, nini kwa mwanamke? Kuvaa magaa. Mwanamke aweze akavaa magaa wala akavaa nini? Niqab. La tantaqibu almar'atu almuhrima wala talbasu alquffazain, hawezi kuvaa mwanamke akiwa kule hija kuvaa nikabu wala kuvaa nini? Magaa, hawezi. Sawa, lakini soksi sawa, gando zimekatazwa na nikabu. Lakini kama atachukua tu kitambaa afunike, sio nikabu, sababu nikabu ni ile ambayo inafanya nini? Hiyo ndio nikabu. Lakini kama itakuwa ni kitambaa tu kafunika, hiyo sio nikabu. Sawa. Kwa hiyo ni mambo haya ambayo tumeyasikia ambayo ni muhimu sana.
Sheikh,
Na
manukato anaruhusiwa mwanamke akiwa hija? Sio unazungumza manukato hapa. Ni kwa mwanamke, ni kwa mwanaume?
Manukato kwa mwanaume,
Sio kwa mwanamke.
sio kwa mwanamke. Manukato kwa mwanaume, sio kwa mwanamke. Sawa. Kawaida manukato ni kwa wanaume, sio kwa wanawake. Na al-adhan. Alhamdulillah rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulil karim sallallahu alayhi wa sallam. Kama itakuwa swali moja, swali mbili, inshallah mlango uko wazi, maana leo tumezungumzia sharti za hija na mambo ambayo ni haramu kwa haji au kwa hajati. Tukawa tumezungumzia mambo 11, tukazungumzia sharti 5 za hija. Mwanamke anaongezea moja katika hizo 5. Sharti ya kwanza kwenda kuhiji ni Uislamu, ndio visa kwanza uwe Muislamu. Hija si kwa kafiri, hija ni kwa yule ambaye ni Muislamu. Kwa mtu akikwambia nataka kwenda kuhiji kama hana Uislamu, ambia kwa kwanza Muislamu, silimu kwanza, utaruhusiwa kwenda hija.
Sharti ya pili ya hija, al-aqlu, uwe na akili timamu. Sharti ya tatu al-bulugh, uwe umeshabaligh. Sharti ya nne al-hurriya, uwe huru, usiwe jela. Sawa, utapokuwa jela maana yake hija kwako wewe hairuhusiwi hija. Na sharti ya tano al-istitaa, uwe na uwezo. Uwezo na tukaona kama uwezo umegawanyika aina mbili, kuna uwezo wa pesa na ndio unachukua nafasi kubwa katika hiyo ibada, kwa sababu ni ibada inaomba uwezo, na kuna uwezo wa nguvu, sababu ibada ya hija inaomba nini? Inaomba nguvu. Ikiwa mtu atakuwa yuko na uwezo aina zote mbili, yuko na uwezo wa pesa na nguvu zipo, analazimika kwenda peke yake. Na ikiwa kama atakuwa na uwezo wa pesa lakini nguvu hana, hawezi akasimama kitanda. Sawa, kila kitu ni hapo hapo, lakini fahamu ipo, lakini pesa ipo. Sawa, huyo hija kwake ni lazima, lakini hatoenda yeye. Sawa, hatoenda yeye, patalazimika kumwendea mtu mwingine kwenda kufanya nini? Kumuijia. Tukaona sharti za huyo mtu anatakiwa kuwa ameshafanya nini? Ameshahiji hija ya Uislamu. Kisha tukawa tumezungumza sharti ya sita kwa mwanamke, mahram, panatakiwa kuwepo mahram. Kisha tukawa tumezungumzia mambo ambayo ni makosa kuyafanya mtu anapokuwa tayari ameshaweka nia. Jambo la kwanza ni kushevu, mbili kukata makucha, tatu kufunika kichwa, sawa, nne kuvaa nguo ya kushonwa kwa mwanaume ama mwanamke anavaa nguo yoyote, sawa, sababu mwanaume anavaa zile shuka zile za ihram, zile shuka nyeupe zile anavaa. Kutumia manukato hairuhusiwi kwa mwanaume huyo muda, wala hata kupaka mafuta yenye kunukia nukia, hakuna ruhusa, sawa. Kwa mwanamke kuvaa gant au kuvaa niqab. Tukaona mambo masaba, atakayefanya chochote katika hayo masaba kwa ujinga, kwa kutojua au kwa kusahau, hana hukumu yoyote. Lakini ikiwa mtu atafanya kwa makusudi, akakata kucha zake kwa makusudi au akashevu kwa makusudi, lazima atoe fidia, lazima atoe nini? Fidia. Na yuko na hiari katika mambo matatu. Jambo la kwanza ni kufunga siku ngapi? Siku tatu, sawa, au kulishiza maskini sita, au kumwaga damu. Mbuzi wa pale Maka au kondoo pale Maka, anasema gharama yake ni ngapi? Kisha ananunua mbuzi, anachinjwa, anagawiwa maskini wa wapi? Wa Maka. Maka ni maskini, ndio Maka pako maskini, hakuna sehemu panakosa maskini, wapo, lakini sio maskini wako wanazidiana. Kuna saa maskini wa kule akija hapa anakuwa ni tajiri sababu maskini wa kule tofauti na maskini wa hapa. Mazingira ya kule ni tofauti na mazingira ya hapa. Sana ule anakuwa maskini ndio wapo, lakini maskini wao ni tofauti na maskini wa hapa, sababu nchi zinakwenda zinazidiana. Kwa hiyo atafanya moja katika hayo mambo matatu. Tukaona mambo mane. Jambo la kwanza, haruhusiwi kuwinda. Mtu akishakuwa yuko hija hana ruhusa ya kuwinda, hana ruhusa ya kuwinda. Ikiwa kama atasababisha kuwinda au akamfukuzia mnyama anamtoa ili amuwinde, atalazimika kumwaga damu katika minyama aina nne, ima kutoa fidia ya kuchinja ngamia au ng'ombe au mbuzi au kondoo, mmoja katika hiyo minyama minne, sawa. Tisa, maana jambo la pili, hana ruhusa ya kumkurubia nani? Mke wake kwa kumbusu au kwa kumshika, hana ruhusa hiyo. Na ikiwa atakurubiana naye mpaka akafikia kuwa vibaya, lakini hakumwaga, sawa, Lazima atoe fidia, lazima atoe fidia na hija yake ya kuharibika. Bwana si mke wake, ndio ni mke wake, lakini hana ruhusa, yuko katika ibada mpaka malize nini hiyo ibada. Pana taratibu yenyewe ipo, sawa. Hana ruhusa ya kuoa wala kumuoea mtu mwingine, wala ruhusa ya kufanya ya kuchumbia akiwa katika ibada ya nini, ya hija. Kuna baadhi ya mahujaji naona haja pale amekuja akaona mtu atua macho, huyu anachimiwa wapi? Mzee kesho kimekuleta huko na Maka mzee. Kuna wazee balaa, atizame hata kama yuko wapi, anasema hichi chombo kweli bana, mimi sikiachi. Kwanza ana mume huyu, ana mume mzee, huko mambo gani mzee? Hayo mambo hayaruhusiwi katika hiyo ibada. Utapomaliza ibada yako hapo ndio una uhuru, kwa sababu hauwezi ukaoa, hauwezi ukamwoa mtu mwingine, hauwezi ukachumbia ukiwa uko wapi? Uko hija. Na tukaona wanawake aina nne ambao ni makosa kufanya nini? Kuwachumbia. Ni wapi? Ndio tutamalizia hapo hapo. Mwanamke wa kwanza yule ambaye ni mke wa mtu. Kuna mtu anamtongoza mke wa mtu, anamlaghai mke wa mtu, mawasiliano na mke wa mtu, sawa. Tena mawasiliano ukiyaona kama huko mwanaume unapata mashaka, ataangijana na mke wangu hivi, Mawasiliano namna hii, yeyote ambaye anayemfuata mke wa mtu kalaniwa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Yeyote anayemfuata mke wa mtu ni mmoja katika majeshi na wafuasi wa nani? Wa shaitani, na hayuko pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na amelaniwa. Angalia haya madhambi yote ambayo mtu anayabeba, kwa sababu huyu anakuwa ni fisadi, ni mharibifu huyu. Ni marufuku kuchumbia mke wa mtu. Sumu unakwenda kupiga mistari mke wa mtu, huyo ni wa kwanza. Mbili, mwanamke ambaye yuko katika eda ya kufiliwa, mume wake kafa, eda haijaisha, unakuwa unaenda kuchumbia, unachumbia vitu gani? Lakini kama utakuwa unafanya ishara kusaidiza saidiza, kuwa karibu nayo muda, unaona lengo lako sio vibaya, lakini usiweke lengo lako wazi, bado muda haujafanya nini, haujakwisha. Subiri mpaka ule muda uishe. Miezi 4 ya siku ngapi? Na siku 10. Mwanamke wa aina tatu ambaye haifai kumchumbia, sawa, yule ambaye ashachumbiwa na mwingine mpaka yule mwingine aache au akupe ruksa. Pale nilikuwa nimechumbia, lakini naona mimi nimeamua kuvunja uchumba. Kwa hiyo kama unataka kuingia pale unaweza ukafanya ukaingia, sawa, inakubalika. Au ukasikia kama tayari uchumba umefanya nini, umevunjika, inakubalika. Mwanamke wa mwisho ni yule ambaye aliyekwenda wapi? Hija, mpaka amalize nini? Ibada. Akishakuwa amekwenda hija kule, shaweka nia tayari, hakuna hiyo ruhusa ya kumbundia yuko hija, hakuna ruhusa hiyo mpaka hija itakapofanya nini, itapomalizika. Tunaishia hapa. Pana swali inshallah, karibu. Kama hamna, tunaomba dua tusali. Kuna watu wananiashiria shehe, tuombe tu dua shehe, tuombe dua tusali tu, tutauliza hata siku nyingine shehe. Na anauliza ni ipi hukumu ya mwanamke kwenda hija bila mahram? Sawa, hukumu ya mwanamke kwenda hija bila mahram, anaandikiwa dhambi za yeye kusafiri bila mahram. Dhambi zinakuwa ni wakati wa ile safari tu, ama ibada ile hakuna makosa kwenye ile ibada. Ibada iko kivyake. Ule muda kama itakuwa ni siku 2 mpaka afike Maka, huyu muda huyu ndo anaandikiwa makosa, huyo muda ndo anaandikiwa makosa. Ama akifanya hija kwa misingi sahihi, hija yake inakuwa sahihi.
Jambo la pili ambalo ameuliza, na ndio tunamalizia darsa ili tuombe dua. Jambo la pili ameuliza, anasema hivi. Swali la pili umeulizaje?
Kutoka Muzdalifa wanakwenda kutupa mawe Jamarati. Ni aina gani ya mawe ambayo
Ni aina gani ambayo maujaji wanatupa mawe? Ni aina gani ya mawe wanayotupa maujaji? Ni yale mawe madogo madogo, ule uchangarao, sio kuchukua vile vijiwe vikubwa vikubwa. Nataka nimvunje kichwa shaitani, utamtoa wapi shaitani? Tena kuna mtu anapigana hasira nyingi sana, sawa. Kwa hiyo ni aina ya ule mawe mdogo mdogo kama vile changarao. Mawe mdogo mdogo ndio kunachukuliwa pale, na kama itakuwa ni siku ya kwanza, manake siku ya kwanza ni ile siku ya laidi, ndio muda wa kuanza kutupa nini mawe, na unatupa katika sehemu ya kwanza ambayo ni sehemu kubwa, ndio unatupa mawe, iko karibu na msikiti mtakatifu wa nini wa Maka. Hapo unatupa ni mawe masaba. Siku ya pili tarehe 11, tarehe 12, tarehe 13. Maana yake siku ile ndio siku za kutupa mawe, kuanzia siku ya laidi na siku tatu baada ya nini ya laidi. Siku ya kwanza wanatupa tu sehemu moja. Siku ya pili wanatupa sehemu ngapi? Tatu. Na kila sehemu ni mawe mangapi mangapi? Masaba masaba. Unaweza kufanya mahesabu. Sawa, siku ya kwanza mawe 21. Siku ya kwanza mawe masaba. Siku ya pili mawe 21 na kuwa mawe 28. Si ndio? Siku ya tatu mawe 21. Na siku ya nne mawe 21. Mawe 21 siku ya tatu, na siku ya nne inakuwa mawe 42. Kuongezea mawe 28 nakuwa mawe kalkuli matatu, yanakuwa mawe 60. Yule ambaye atakayepiga mawe siku nne anapiga mawe 60, na yule ambaye atakayepiga mawe siku tatu, siku mbili kashapiga mawe 42, kuongezea ya siku ya kwanza mawe masaba yanakuwa mawe 49. Maana mwenye kupiga mawe madogo ni mawe 49, mwenye kupiga mawe mengi ni mawe 60. Na ni mawe aina gani? Mawe madogo madogo, sio kuchukua kijio utakuta kuvunja watu vichwa. Eti nataka nimuumize shetani nimtoe damu. Tutakuja kusikia katika darasa lijalo anayepigwa hapo ni nani? Ni shaitani au ni sisi kufuata kisi Mtume alivyofanya nini, alivyofundisha. Tutakuja kusikia yote hayo inshallah katika darasa la wiki ijayo. Wallahu a'lam. Allahumma qsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'sik, wa min ta'atika ma tuballighna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alayna masaiba ad-dunya, wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina abadan ma ahyaytana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tha'rana 'ala man zalamana, wansurna Allahumma 'ala man 'adana, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.